Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter ambaye nakuletea habari ambazo zimeweza kushika hatamu kila engo ya dunia, engo ya Afrika, engo ya Tanzania. Bana, kwenye engo ya kimichezo leo kilichojiri ama kinachoendelea kujiri ni juu ya tetesi za usajili ambao dirisha dogo linakwenda kufunguliwa hivi punde, na baadhi ya club zimeshaanza mazungumzo na baadhi ya wachezaji na wengine wakibainisha ni wapi wataangukia. Tetesi zinasema kiungo wa Yanga Mganda Khalid AUCHO Doktor wa mpira ameweka bayana anataka kuondoka Jangwani. AUCHO inaelezwa kwamba amegoma kuongeza mkataba mpya baada ya kupokea ofa kutoka kwenye moja ya klabu kutoka Saudia. AUCHO ambaye awali alitokea Uharabuni na kurejea timu za Afrika Mashariki na kuja kukiputa ndani ya Yanga, amekuwa na mchango mkubwa kiasi cha kwamba kuonekana kwamba ni nguzo muhimu kwenye klabu ya Young Africans, na badala yake ameona ya kwamba sasa basi tena baada ya kukipiga kwa misimu miwili, msimu mmoja na nusu. Watu wa Yanga wamekuwa na upenzi mkubwa na Khalid AUCHO, lakini Khalid AUCHO anaonekana ni mtu ambaye anahitaji maslahi zaidi kwenye mchezo wa mpira wa miguu ukizingatia umri pamoja na kiwango chake. Hivyo anaona kwa kiwango bado kipo kwenye peak, basi hapa hapa kilipokuwepo, basi anahitaji kutafuta kile ambacho anaweza, maana kuna maisha baada ya mpira wa miguu. AUCHO ambaye awali haitakiwa kusajiliwa na Simba na baadaye Yanga kuipiku Simba na kuja kuonekana lulu ndani ya Tanzania kwenye ligi ya NBC Premier League, na baada ya mwaka mmoja kucheza na Young Africans, msimu mmoja kucheza ambao wa mafanikio kupata unbeaten na kuchukua makombe matatu back to back, makombe matatu ikiwemo lile la ligi kuu, bila kusahau lile la FA pamoja na lile la ngao ya jamii. Khalid AUCHO ambaye amekuwa na mafanikio makubwa ndani ya Young Africans ambako alitokea nchi za Uarabuni, hivyo ameona si haba si mbaya kumpisha Mganda mwenzie ambaye anahusishwa kwenye tetesi ya kuwa anakuja Yanga. Pengine Khalid AUCHO ameamua kumpisha mwenzie Biaruma BOBOSI, wengi wakimfahamu kwa jina la BOBOSI, ambaye anatokea Vipers, ambaye kwa muda mrefu ameonekana akiwa anafanya mazoezi na jezi za Yanga, huku akionekana anashughulika ama anahudhuria shughuli kadha wa kadha za Young Africans. Basi pengine AUCHO amefanya jambo jema baada ya kuonekana kuwa anahitaji kuondoka, hivyo ameamua pia kumleta mrithi wake ambaye atatokea nchini kwake. Hapo ndipo utakapozungumzia BOBOSI kuja tena Young Africans, huku BOBOSI pia akionekana ameikacha Vipers kwa muda mrefu na badala yake akionekana akifanya mazoezi akiwa na jezi za Young Africans. Inamaanisha kwamba yupo tayari kuja kuchukua kijiti ama kibarua kwa wanajangwani hao. Baada ya kusema hao, tusubirie mnamo Disemba 15 mpaka pale Disemba 15 ya Januari ya kwamba je, Khalid AUCHO atakwenda kuondoka kwenye viunga vya Jangwani ama BOBOSI atakuja kuungana na Khalid AUCHO ama watapishana milango ya Jangwani, huyu akiingia na huyu akitoka. E bana, wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Sports unazungumziaje? Una mtazamo gani? Comment yako ni muhimu zaidi na mamlaka husika zitapitia kuona ya kwamba ni nini kifanyike, pengine kipi ni bora kwa upande wa hayo yote mawili. Bana, mimi sign out kama Linyo 169 aka Kaka Presenter. Kila la heri kwenye vipindi vifuatavyo. Shukran.